Rais wa Ukraine amehutubia mkutano wa G7 kwa njia ya video. Viongozi wa mataifa saba tajiri zaidi duniani wameahidi kuiunga mkono Ukraine kwa muda wote ule itachukua, katika siku ya pili ya mkutano wa kilele uliofanyika nchini Ujerumani. Katika taarifa, kundi la G7 pia lilisema kwamba Urusi lazima ikome kuzuia chakula kutoka kwa bandari ya Ukraine. Ikihutubia mkutano huo kwa njia ya video, Rais wa Ukraine alitoa wito wa kuongezwa kwa silaha nzito kutoka kwa washirika wa Magharibi. Viongozi wa G7 wako chini ya shinikizo la kuwa kitu kimoja katika mtazamo wao dhidi ya kuongezeka kwa uvamizi wa Urusi. Tutaendelea kutoa msaada wa kifedha, kibinadamu, kijeshi na kidiplomasia na kusimama na Ukraine kwa muda wote itachukua, walisema katika taarifa yenye maneno makali siku ya Jumatatu. Tunasalia kustaajabishwa na tunaendelea kulaani vita vya kikatili visivyochochewa, visivyofaa na visivyo halali vya uchokozi dhidi ya Ukraine na Urusi na kusaidiwa na Belarus. Viongozi wa G7, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italy, Japan, Uingereza na Marekani wameungana huko Bavaria, Ujerumani na wawakilishi wawili kutoka Umoja wa Ulaya. Mazungumzo hayo ya ngazi ya juu yalifanyika huku vikosi vya Urusi vikizidisha mashambulizi yao dhidi ya Ukraine, ambapo maafisa walisema kituo cha biashara chenye shughuli nyingi kilipigwa na kombora katikati mwa mji la Kremenchuk na kuua watu wasio na hatia, kulingana na gavana wa eneo hilo. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.